And they will conquer the world.
Hongera kwa shule hiyo ya Kapsowar. Tuelekee Amu sasa, ambapo wakazi wa kaunti ya Lamu watanufaika na huduma bora za afya ya mzazi baada ya wakfu wa Safaricom kupeana vifaa vya kuimarisha huduma za afya ya wajawazito na watoto katika kituo cha afya cha Siyu, kaunti ya Lamu. Vifaa mbalimbali vya kima cha shilingi milioni 4.2 vilihusisha vitanda vya kisasa vya wajawazito, kifaa maalum cha kusaidia kuvuta pumzi vyema na mitungi yake, tarakilishi, fanicha pamoja na vifurushi vya kujifungua salama. Uimarikaji wa afya hivyo kutapelekea kupungua kwa msongamano wa wagonjwa na kuimarisha huduma za afya kwa zaidi ya wakazi 5,000 wa Siyu na viunga vyake. Chumba cha kujifungulia wajawazito pia kilipata vifaa vya kisasa.
Lamu muda uliopita tulikuwa na shida kubwa ama challenge ya kupoteza wamama na watoto wakati wa mazazi. Kwa hivyo hii ni hatua na naamini ni nia ya Safaricom Foundation kuhakikisha kuwa hatupotezi mamama zetu na pia watoto wakati wa kuzaa.
Maeneo haya ya Siyu, Yapate, Shanga, ukiwa na mgonjwa ambaye hahitaji kulazwa kwa magonjwa ya kiasi cha hospitali hii, homa zile, kuharisha, madengu fever zile zaweza zikatibiwa hapa hapa. Maana kwamba kuna level zile ni kwamba huenda ikatokea shida ikashindikana kutibiwa hapa, ikabidi ipelekwe Faza ama itolewe Faza ipelekwe King Fahad ama itolewe King Fahad iende Mombasa. Hiyo ni system. Sisi ni one healthcare system. Haimaanishi tukijifanya Siyu hivi basi huduma zote zitapatikana hapa.
Tuko na labor beds, tuko na ordinary beds, tuko na oxygen unit. Tumeleta hapa pia furniture items na vitu vingine ambavyo kama daktari amesema karibu shilingi milioni 4.6. Hii ni kuonyesha kuwa kama daktari alivyosema, tunataka wakina mama wakiwa wajawazito wanazaa kwa heshima. Daktari alisema kwa heshima.
Bila shaka.